Mtazamaji wa Ayo TV, bado tuko Bukoba kwa ajili ya kuendelea kukupa update kwa kile ambacho kinaendelea kufanyika, na uzuri wa bahati leo tumefika mtaa wa Nyakanyasi hapa Bukoba, moja katika wahanga ambao walipata ajali ya ndege iliyotokea Novemba 6 na kuripotiwa watu 19 kufariki huku watu 24 wakijeruhiwa. Tuko naye atueleze kidogo nini ambacho anakikumbuka, lakini pia kuna kitu gani ambacho waliambiwa ndani ya ndege. Unakumbuka nini kabla ya tukio kutokea wakati mkiwa kwenye ndege?
Kabla ya tukio kutokea, ilikuwa inataka kutua, lakini ikageuza ikaelekea huko Maruku, sijui Maruku huko, ndo tukazunguka hivyo.
Ndio. Ndio.
Sasa tulivyofika karibu na Kajunguti kule, akatueleza kwamba hali ya hewa ni mbaya, kwa hiyo hatutui hapa, tunarudi Mwanza.
Ndio. Ndio.
Basi tukawa tunakuwa kwenye mategemeo ya kurudi Mwanza.
Ndio.
Basi tulivyozunguka hivyo tukapita huko Misenyi wapi, tukawa tumerudi. Kidogo tunaangalia huko tunaona kama hali imekuwa nzuri, yani uwanja umekuwa mweupe kidogo. Ndo ndege ikageuza kuja kutua.
Ndio.
Sasa wakati inageuza kutua, tunafurahi kwamba imetua.
Ndio.
Nafikiri tunafurahia kuona imeingia airport, na ilivyodondoka pale haikutisha sana.
Ndio.
Ilipiga kama zinavyopigaga, lakini sasa ile ilikuwa mshtuko mkubwa. Tukafikiri tumenani. Hapo hapo mimi nikaona maji yameshanifunga.
Ndio.
Na nilikuwa siti namba 10.
Ndio.
Basi kwa hiyo kaanza kuhangaika kuhangaika, mara nikanywa maji, nakwenda kufungua mkanda, unakataa.
Ndio.
Baada ya kufungulia katikati na kufungulia pembeni kama wa gari.
Ndio.
Basi ikabidi nianze kunywa maji.
Ndio.
Sasa kuna kijana aliyeingia, ni mvuvi, kijana mrefu hivi mweupe, akaingia akapita kwa chini, ndo akaja kukata mkanda.
Ndio. Ndio.
Na ndiye alikuwa ameshika mlango tangia mwanzoni.
Sawa sawa.
Watu wanatoka wale wa mwanzo. Sasa waliona kwamba kule nyuma yangu sasa hali ishakuwa mbaya, maji yashakuwa mengi. Ndiye akafanya nini? Akaja akanikatia mimi mkanda kwa sababu nilikuwa nimebaki peke yangu pale.
Ndio.
Basi ndio na mimi nikapata wepesi. Sasa yule kijana ndo nikanyaga mgongoni kwake, lakini nikafikiri ni maiti. Kumbe yeye aliinuka kusudi kunipushi niende mlango wa ndege.
Sawa sawa.
Ndo maaskari wakaanza kutangaza, msisogelee ndege italipuka.
Sawa sawa.
Basi pale pale wale wavuvi ndo wakaondoka na yule kijana akawa ameondoka, mlango ukajifunga, mimi ndo nilitoka wa mwisho. Sana.
Ni kauli gani ya rubani au captain unaikumbuka wakati ile hali inatokea? Pengine alisema chochote?
Na alisema hali ni mbaya, tunarudi Mwanza. Basi ndio kauli yake ya mwisho.
Lakini wakati huo labda wahudumu tayari walikuwa wameshaanza kuwasaidia nyie kwa namna yote ya kujiokoa ama ilikuwaje?
Mimi naona sote tulikuwa tumekaa tunasubiri kurudi Mwanza, hakuna mtu ambaye alikuwa amejitingisha. Labda wahudumu ndo walikuwa, sababu ndege ilikuwa inatikisika.
Ndio.
Walikuwa wanaangalia kama tumefunga mikanda. Basi na sisi tulikuwa tunajua tunarudi Mwanza.
Sawa sawa. Wakati huo wewe ulifikiria nini? Yaani wewe kama wewe wakati ulivyoona vile imetangaziwa kwamba hali ni mbaya na hatimaye ndege ikaenda ikakita kwenye maji. Wakati huo ulikuwa katika hali gani?
Niona hapa ninakufa kwa sababu mimi ilivyoingia tu, ilivyokita kwenye maji, tunaona maji yalikuwa ameshanifunika. Naanza kunywa yale maji, nahangaika. Nafungua mkanda ndo kama nilivyokueleza mwanzo. Kwa hiyo ndo huyo kijana alipita chini akakata hiyo belti na mimi nikawa nimepata wepesi wa kutoka.
Belt. Okay. Kwa hiyo maji hayakuchukua muda mrefu kuingia kwenye ndege.
Nakwambia ilianguka chini tu, maji yalikuwa ameshajaa. Nafikiri wale wa mwanzo ilivyoingia, wale walikuwa wameshapata hali mbaya, kwa sababu mimi yalivyonifikia hapo dakika hiyo hiyo, mimi nikaanza kuona nilikuwa nishapoteza hewa. Kwa hiyo nilikuwa nimeshaona kama afu nilikuwa naanza kizunguzungu afu sioni. Unakuona nilikuwa naona, lakini naanza kuona kama nachoka sana.
Kijana aliyekuokoa unamkumbuka?
Namkumbuka sana.
Labda pengine amekuja nyumbani kukuona ama kuna lolote ambalo limeendelea?
Alikuja nyumbani kuniona.
Sawa, na nini hasa ambacho mmeongea?
Kwanza mimi vile vyote nilivyovifanya ndo akawa amenieleza hivyo. Umeona, lakini mimi nilikuwa sijamuona wakati amekata ule mkanda. Ila nilimchungulia wakati ameshika ule mlango wa ndege.
Sawa sawa.
Kwa hiyo alivyoona anataka kufa ndo akaingia ndani. Sasa hapa alivyokata mkanda nikatoka, kumbe yeye alikuwa chini ndo nikakanyaga yeye akanipushi Mlango wa ndege.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameendelea kuwaweka. Labda neno lolote kwa mamlaka husika ama kwa serikali, kitu gani ungetamani wakifahamu?
Wafahamu kwamba kila kitu kitakapokuwa katika nafasi yake, wajue kinafanya nini.
Ndio.
Basi, kwa sababu vingine siwezi kuelezea, kwa sababu labda ile ndege ilivyokuwa inazunguka, labda wahusika walikuwa wanaona ile hali. Kwa sababu mimi siwezi nikakwambia nilikuwa naona au nilisikia neno lolote.
Sawa sawa.
Labda kama walisikiliza zile hali, inabidi wangejitahidi kwamba hii ndege iko katika hali mbaya, tunasaidiaje? Lakini mpaka inaanguka pale, labda mimi nilipokelewa na kitanda tu cha kunibeba tu kunipeleka kwenye ambulance basi.
Sawa sawa. Na umetumia muda gani mpaka kukuruhusu nyumbani ulipofika hospitali?
Nilifika kwa muda wa saa kama 4:30 hivi, halafu nimeruhusiwa kesho yake saa 7.
Moja katika kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kupitia kwa Rais ni kwamba aliagiza vijana ambao walijitolea kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu at least wapatiwe mafunzo na wengine wapewe ajira serikalini. Hili kwako umelipokeaje?
Nilipokea vizuri sana kwa sababu ni wa vijana wanajituma. Wanajituma sana tena kwa sababu wao ndo walifika mwanzoni kabisa na walisaidia kweli, wasingekuwepo wale watu tusingetoka sisi.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu wale waliwahi, kwa sababu hawakuamrishwa. Wao walikuja wenyewe kama wenyewe.
Sawa sawa.
Kufika pale ndo walitusaidia hivyo, na walivyowafukuza wakaondoka basi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameendelea kuwaweka. Poleni sana.
Asante.